Nimeketi chini na Mheshimiwa Raila Odinga, Prime Minister wetu wa zamani, kumweleza vile tunaweza kutoa nchi yetu from third world to first world. Nimeketi chini na rais wetu wa nne, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, juzi. Tumekubaliana vile tutaondoa hii nchi from a third world to a first world country. And I'm going to engage all leaders because it is a project, it is a program, it is a vision that requires each and every one of us. And I want to tell you, by God's grace, Mungu akitusaidia, hii nchi yetu, tukitumia nguvu zetu, mipango yetu, rasilimali tulio nayo, Wakenya hawa, tutainua taifa hili letu la Kenya litoke mahali pa umaskini na njaa na kukosa kazi, tupeleke mahali ambapo ya first world, mahali watoto wetu watafurahi kuishi katika taifa letu. And therefore, I want to tell the citizens of this great nation, let us believe in God, let us believe in ourselves, and let us believe in our country. That is how we are going to move this country from third to first world. We must believe in ourselves. Just look what we have achieved. Pesa ambayo tumetumia kujenga affordable housing, markets, hostels, ni pesa ya Wakenya. Pesa ambayo tunatumia kwa saa hizi kwa mambo ya universal health coverage, karibu bilioni 300 ni pesa ya Wakenya. Hatujaenda kukopa, hatujaenda kuomba. Pesa ambayo tunatumia kusomesha watoto wetu ni pesa ambayo tumetoa kama Wakenya. And therefore, if we believe in ourselves and believe in Kenya and we are patriotic, we are going to change this country in our lifetime. And I am confident that we have what it takes. We have the human capital, we have the resources, we have the plan, and we have the vision to make this country a first world country. Na kwa hivyo nawauliza ndugu zangu watu wa AIPCK, mkubali tushirikiane. Tuko na msingi thabiti ambayo imejengwa. Ni nafasi yetu sisi sasa kuungana, kushirikiana, kufanya kazi kwa pamoja, ndio tuweze kubadilisha nchi yetu. Vile rais wetu wa kwanza Jomo Kenyatta aliweka msingi wa taifa hii, ikajengwa juu yake na rais wetu wa pili Daniel Moi, ikawekwa juu ya hiyo msingi Mheshimiwa Mwai Kibaki akaijenga taifa letu, na rafiki yangu Mheshimiwa Uhuru amekamilisha nafasi yake. Nafasi tulio nayo sasa katika awamu hii, katika kizazi hiki, ni kuinua Kenya sasa kutoka mahali ilivyo, mahali ilipo, tuifanye iwe a first world country. Nataka Wakenya wanisikize vizuri. We have a date with destiny as the generation of the leaders that exist today. Our forefathers, the first, the second, the third, and the fourth president have laid a foundation. It is upon us, this generation, the leadership that exists today, from the MCAs to members of parliament to governors, myself and others, that it is time now to raise the bar, to raise the standard, to elevate this country from a third world country to a first world country. And we are going to do it, good people, because we have the plan to do it, we have the human capital to achieve it, we have the resources to do it, we have the vision to accomplish it. And that is why I tell the people of this great nation of Kenya that raising Kenya from a third world country where we are today to a first world country is going to take us the same time Korea did, Singapore did, China did. In just 30 years, they managed to move their countries from third world to first world. By 2055, by God's grace, this nation will be a first world country. Kwa hivyo, tushirikiane. I am confident about the future of this great nation.
Kuna watu ambao hawana maono, hawana mpango, hawana agenda na wanataka kutueleza vile Kenya itapotea. Mimi nataka niwaambie Wakenya, this nation called Kenya is a great nation. Mtu asiwaambie mambo mengine. Hii nchi ni nchi ya Mungu. It is a blessed nation and it is a great nation. Tutashirikiana na nchi hii itasonga mbele. Tomorrow, in every county, in every sub-county in the Republic of Kenya, we are identifying 100,000 young people because we want to use their energy, their talent, their expertise, their commitment to transform our nation. Vile vile tumeelezwa kuhusu mambo ya export of labor. Saa hizi huyu Alice Ng'ang'a ni chairman wa hiyo kikundi. Vijana ambao wanaenda ng'ambo kwa miaka miwili imepita, tumepata vijana 430,000 sasa wanafanya kazi katika mataifa tofauti tofauti nje ya Kenya. Na ndio sababu part of the transformation of our economy has been contributed significantly by remittance. Yaani Wakenya wanaofanya kazi nje wanatuma pesa hapa Kenya, ndio imechangia katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha uchumi wa taifa letu la Kenya. Wacha nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali ya Kenya kuwashukuru kwa njia ya kipekee wana AIPCK kwa juhudi zenu na bidii yenu na kujitolea kwenu kupigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Sio makanisa mengi yalikuwa na ujasiri na bidii na kujitolea vile wana AIPCK walivyofanya, ndio tukawa nchi huru, nchi ambayo inaweza kujisimamia yenyewe. Nasema asante sana. Najua Baba Askofu amesema hapa, mimi pengine ndio nimekuwa rais wa kwanza kuja katika ibada ya AIPCK, lakini nimekuja hapa kwa niaba ya wale wote walionitangulia. Mzee Rais Jomo Kenyatta, mwanzilishi wa taifa letu, rais wetu wa pili Daniel Moi, rais wetu wa tatu Mheshimiwa Mwai Kibaki, rais wetu wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na mimi hapa tunaleta salamu zetu za heri na mafanikio kwa kanisa la AIPCK. Kwa niaba yao wote, mimi nataka mjue wana AIPCK ya kwamba tunawaenzi, tunawapenda na tunawashukuru kwa msimamo wenu wa kuungana na kutetea haki ya Wakenya wote hadi tukapata uhuru wa taifa letu. Asanteni tena. Na kwa sababu mmechangia sehemu kubwa ndio tukawa nchi ama taifa huru, leo mmekuja Nairobi na mnasema mnataka kuanzisha Archdiocese ya Nairobi. Mimi kanisa hii la AIPCK, kwa sababu ya vile walitetea haki ya nchi yetu, leo sisi ni viongozi katika taifa huru, lakini kuna wale walitutangulia kwa bidii yao na jasho yao na kujitolea kwao, leo tukapata nafasi hii ya kuwa viongozi katika taifa huru, na sisi pia tutafanya sehemu yetu kidogo. Hatuwezi kuwalipa kiasi inayotosha, but we are going to make a small contribution towards making AIPCK proud in Nairobi.